Mtazamaji, asante kwa kuchagua elimu ya afya kwa umma online TV, lakini pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, karibu katika mazungumzo yetu ambapo leo nitakwenda kuwa na mganga mkuu wa mkoa wa Songwe tukitathmini na kujadili kwa mapana zaidi ni kwa jinsi gani mradi wa SRWSS ulivyokuwa na tija katika mkoa huu wa Songwe, kuanzia miundombinu bora ya mazingira kwa ujumla wake inayotusaidia sisi kuweza kuwa salama katika afya zetu. Karibu tumsikie mganga mkuu wa mkoa wa Songwe, nipo naye hapa.
Kwa kuanza labda tu nianze kwa kuishukuru kwa kujitambulisha kwanza.
Naam.
Naitwa Dr. Boniface Kasululu.
Yes.
Mimi ni mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Lakini pili, kwa niaba ya uongozi wa mkoa, nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kupitia wadau wetu au wadau wake wa maendeleo kwa kuwepo kwa mradi huu. Huko kabla hatujapata fursa hii, kwa maana kabla ya mwaka 2019-20, tuna changamoto katika baadhi ya vituo vyetu vya kutolea huduma kwa kutokuwa na miundombinu muhimu sana, kuanzia vyoo, lakini pia na miundombinu ya maji safi na maji taka.
Yes.
Na kabla sijazungumzia faida, niseme tu eneo hili la vyoo kimsingi ni eneo ambalo linatafsiriwa katika nyanja tofauti tofauti. Kwanza katika mazingira ya kiafya. Katika mazingira ya kiafya, nyumbani kama hakuna choo, kituo kama hakina choo, maana yake tayari tunakuwa tunahatarisha afya za wananchi ambao wanakuja kupata huduma pale. Lakini eneo la usafi kwa kuhusisha maji safi na uwepo wa vyoo ni kiashiria mojawapo cha kuboresha hali ya lishe, katika maeneo yetu. Kwa hiyo niseme kwa mradi huu mkoa umeweza kunufaika na tumepata zaidi ya vituo 74 toka mradi huu umeanza toka 2019 na 20 mpaka sasa, na bado kuna vituo vingine zaidi ya 40 ambavyo vinatarajiwa katika kipindi kinachofuata. Kwa nikizungumzia faida, maboresho haya yanahusisha nini? Yanahusisha kuingiza maji kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, hususan katika chumba cha kujifungulia. Lakini pia yanahusisha kujenga choo ambacho kinakuwa kina maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya watumishi, lakini kwa ajili ya wateja wanaokuja kuhudumiwa. Lakini pia kimezingatia hata mahitaji ya wenzetu wenye mahitaji maalum kama watu wenye ulemavu ambao mwanzo hayakuwepo hayo. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa maboresho katika chumba cha kujifungulia, tunapata bafu, tunapata na choo kwa kina mama wanaokuja kujifungua huko nyuma, au ukienda kwenye vituo ambavyo havijaboreshwa, akitaka kupata msaada wa kujisaidia lazima atoke nje ya jengo. Sasa unaweza ukaona mtu ambaye yuko kwenye uchungu anakaribia kujifungua, then analazimika kutoka nje ya jengo kukifuata choo kilipo. Kwa mradi huu umekwenda kuboresha kwamba ndani ya chumba cha kujifungulia tunapata na sehemu ya mama kuoga na kujistiri kule ndani. Na sasa hii pia inasaidia katika kupunguza maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Yes.
Kwamba katika yale mazingira ya kutolea huduma, amekuja mtu mmoja amehudumiwa ametoka. Sasa kama mazingira sio masafi, tunakuwa katika changamoto hiyo ya kuwa chanzo cha kusafirisha maambukizi ya bakteria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo kitendo cha kuboresha maeneo hayo ina maana mazingira yanakuwa safi na salama. Lakini pia kitendo cha kuingiza maji ndani ya kituo kwenye vyumba vya watoa huduma wengine inaturahisishia pia. Kwa awali mnalazimika kuweka ndoo, mnalazimika kuwa na maji ya kubadilisha, leo weka haya weka yale, lakini sasa kwa kuna maji yanatoka ndani ya chumba kile cha kutolea huduma, inakuwa rahisi. Unawaji wa mikono kwa watoa huduma, unawaji wa mikono kwa wagonjwa, unakuwa umeboreka zaidi. Kwa hiyo hata namna ya kujikinga na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya uchafu pia ni inakuwa imesaidia sana.
Mkuu, suala la vyoo katika eneo hili bado linaendelea Kusimamiwa na uongozi tofauti wa halmashauri, na tumeona matokeo chanya katika baadhi ya maeneo tuliyotembelea kwenye kaya tofauti. Pengine hili pia unalizungumziaje kuhusu uboreshaji wa kaya za vyoo katika maeneo tofauti tofauti?
Kwa hiyo ujumbe ambao nimeutoa, nimezungumzia upande mmoja wa vituo vya kutolea huduma za afya, lakini tunapozungumzia swala la usafi wa mazingira hususan katika miundombinu hii ya vyoo na kuviwezesha kuwa na maji safi na kule ndio muhimu zaidi, kwa sababu wanaokuja kwenye vituo wakiwa wanaumwa, manake wamepata madhara wakiwa kwenye jamii. Kwa eneo la jamii pia tunalipa msisitizo mkubwa. Sio tu kwa kusubiri pengine miradi maalum ya kuweza kuwezesha kujenga vyoo kwenye kaya, inaweza kutuchukua muda mrefu. Lakini nitoe wito tu kwa wananchi kwamba eneo hili la usafi hususan katika mazingira ya kuwa na choo linaweza kutusaidia kupunguza magonjwa mengi sana ambayo yanazuilika kwa njia ya usafi. Na hapa tunazungumzia magonjwa kama kipindupindu, lakini na magonjwa mengine ya kuharisha na kuhara ambayo watu wengine wanaishi nayo wakiona ni mambo tu ya kawaida, lakini kimsingi yanapelekea madhara makubwa sana. Kwa mfano, mama wajawazito, tuna tatizo la vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi kwa mama zetu. Moja ya tatizo ni upungufu wa damu. Na katika upungufu wa damu, moja ya jambo ambalo linasababisha upungufu wa damu ni akina mama hawa kuwa na tatizo labda la minyoo. Na minyoo kimsingi inatokana na uchafu. Na uchafu huu unaweza kuukuta sasa kwenye eneo hilo la kutokuwa na vyoo, na kwa maana hiyo kutokuwa na mfumo wa maji safi ya kunawa mikono kabla na baada ya kutoka kutoka msalani. Kwa hiyo unaweza kuona tafsiri ya usafi wa mazingira na katika eneo hili la kuwa na choo ni pana sana. Ni pana kiasi kwamba kama tutakuwa na wigo mpana wa jamii ambazo zina vyoo, na tunasema vyoo vilivyoboreshwa, tunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupunguza haya magonjwa ya kuambukiza kwa kutokana na uchafu.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Nilikuwa naye hapa katika kuweza kupata tathmini ya jinsi ambavyo mradi wa WASH ulivyofanikiwa katika mkoa huu wa Songwe. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Endelea tu kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa elimu na taarifa zaidi kuhusu afya yako. Asante.